Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea. Bwana, wanasema kwamba mziki siku hizi umekuwa kama siasa. Yaani mziki una figisu fulani hivi ambazo usipotuliza akili ni ngumu kuzitambua. Na hilo ndo jambo ambalo limedhihirika siku ya jana jioni. Ni kwamba kulikuwa kuna hii interview ambayo imesambaa sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha Bambo akiwa anatoa lawama kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni na mtazamo wake kuhusiana na mziki wa Bongo Flava na tasnia ya sanaa kwa ujumla hapa Tanzania. Na kitu ambacho labda ulikuwa hujui ni kwamba Bambo bwana ametrend sana. Yaani ametrend from nowhere. Ni kwamba tu labda nyota yake imeng'aa kwa sasa hivi. Ni mtu ambaye ni legend kwenye upande wa comedy. Tokea sisi tukiwa bado wadogo tulikuwa tunamtazama huyu jamaa. Unaelewa, tokea tuko wadogo, mimi tokea niko darasa la 4 nilikuwa namwangalia Bambo kwenye TV mpaka leo hii bado yupo. Alafu mshikaji hazeeki, ni kitu cha ajabu, lakini still bado anafanya vizuri na anachekesha watu kama kawaida. So ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika tasnia, yuko imara, bado anaonekana na afya njema kabisa, wala hajachoka, na anafanya poa sana. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba siku chache tu zilizopita bwana Bambo amekuwa akitrendi vibaya mno huko mitandaoni. Yaani watu wanasema kuna ile misemo yake ya baridi, anasemaga barido, kuna shido, yani kama vile kuna shida anauliza, unasikia watu wanasema kwamba kuna shido, au kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa ikimuonyesha Bambo akiwa yuko na mrembo. Bambo yuko na mrembo alafu amemnunulia pombe, lakini yule mrembo alikuwa halewi. Kwa hiyo Bambo akawa anamuuliza kwamba hulewi dia na unachanganya pombe. So ni vitu ambavyo vilikuwa vimetrend sana kwa mitandao. So watu wengi sana wametokea kumpenda tena upya Bambo huko mitandaoni. Sasa hii bwana imefanya Bambo wa trend, na hivi karibuni kuna interview ambayo ameifanya Bambo, amemponda sana Diamond Platnumz na ameomba collab kwa Harmonize. Umeona bwana, Bambo ameingia kwenye mziki, kama kuna nyimbo yake ametoa na Kingwendu hivi karibuni na inafanya vizuri sana huko TikTok. Na katika hii interview ambayo amefanya bwana ni kwamba Bambo bwana amemsema vibaya sana Diamond. Umeona? Na sababu ya kumsema, amesema kwamba Diamond ana roho mbaya, hataki kusaidia watu, anadharau, anawapuuzia watu, na hata hivyo akatilia mkazo pia kwamba sasa hivi Diamond kwa jinsi ambavyo anavyofanya show, anafanya show kwa uoga, yani ni muoga sana wa show, badala ufanye kazi uperform, wewe unaongea ongea, yani umekuwa kama vile mzazi unawapa watu risala. Umeona? Na kweli Diamond amekuwa na hiyo tabia, uoga, anapanda stejini, anaperform kidogo alafu anaanza kusimulia story huko zamani, labda nilikuwa na mpenzi wangu akaninyanyasa, mara akampandisha Sara. Kwa hiyo hivyo vitu amevizungumza Bambo, amedai kwamba ni uoga wa show. Ukipanda stejini piga show, shuka, endelea mambo mengine, lakini sio unapanda stejini unaanza kuwapa watu risala, tafuteni hela, sijui tujitume na nini na vitu vingine kama hivyo. So Bambo amesema hivyo akidai kwamba show za Diamond zinaboa, na akamsema pia vile vile Diamond mwenyewe kwamba ana roho mbaya. So Bambo bwana, hizi interview zake zimetrend sana.
Naongea physically kwamba huyu mtu ana roho mbaya.
Umeona bwana. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond ana roho mbaya kutokana na kwamba yeye aliomba pia, waliomba nafasi pia kwenda kuperform katika tamasha la Wasafi siku ile, lakini walinyimwa. Ni kitu ambacho haki make sense kwa upande wake. Ameona kama vile jamaa tu amemzibia tu riski na vitu vingine kama hivyo.
Nini ananipiga nyimbo kidogo, anafundisha, yani anaboa. Watu wanaondoka na laani, wanasema
Umeona bwana. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho amekizungumza Bambo. Sasa hapa kuna page tofauti tofauti bwana, tokea Bambo aliyofanya hii interview, wadau wamekuja juu kweli kweli. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, msanii wa maigizo ya vichekesho Bambo anadai kuwa msanii wa mziki Diamond Platnumz ana roho mbaya na anaboa akiwa kwenye show. Sababu ya kusema hivyo, anasema kwamba Diamond anatumia muda mwingi zaidi kuelezea maisha yake, utafikiri ni mzazi wetu. Yani anatumia muda mwingi kuongea kuliko kuimba. Hivyo kwa staili hiyo inaonyesha kwamba ni mwoga wa show na anafanya mashabiki wajutie. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho kime happen huko mitandaoni. Bambo amedondosha madongo, lakini Bambo anachekesha kweli kweli. Hata hii interview ni kwamba imechekesha watu wengi sana, kwa sababu pia vile vile ameonyesha kwamba si muoga. Umeona, kwa sababu watu wengine wanaweza kaona kwamba sio sahihi kumsema mtu tajiri kama Diamond, mtu ambaye ana influence, mtu ambaye ana chaneli. Unaelewa, yani nikisema chaneli, yani ana zile streams za kuwapa wasanii wengine michongo kama hivyo. Kuna Wasafi Festival, kuna matamasha hapa na pale, lakini pia vile vile kuna Media ambayo yeye ndiye anaisimamia. Na hii issue sasa huwezi amini, Bambo bwana alienda kupiga interview mpaka Wasafi kwenyewe pale Wasafi FM. Kwa hiyo which means kwamba inaonyesha kabisa kwamba Bambo bwana anajiamini na hana uoga wowote kuhusiana na hivi vitu. So issue hii imetrend kama nilivyokuambia, na page ni nyingi zimezungumzia hilo na wadau pia wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kwa mtu kusema bwana sawa bwana, sawa chawa wa Konde, mnahangaika badala uposti ngoma ya bosi wako, unaanza kuposti mambo ya Diamond na Bambo. Sasa Bambo anajua nini kuhusiana na mziki? Anajua nini kuhusiana na mambo ya show, mambo ya Afro Nation, USA, Euro huko Ureno, yeye anajua nini? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kwani imekuwaje huyu Bambo ameanza kummind Diamond? Kuna mtu mwingine ameuliza hapa. Lakini pia kuna page nyingine hapa amesema kwamba kuna page nyingine hapa amekuja kuripoti, ameandika kwamba Diamond ana roho mbaya, mnafiki na ni mchoyo. Hayo ni maneno ya Bambo. Watu pia wamekuja hapa kuweka comment zao kuhusiana na swala hili. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba amekuja amesema kwamba huyu bwana Bambo atakuwa ameshajazwa sumu na Harmonize. Kwa mtu anasema bwana, kumbi Diamond ana roho mbaya. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha ile rafudhi ambayo anaitumiaga Bambo. Kwa mtu anasema bwana Diamond imekuwaje tena ameingia huku na Bambo? Kuna mtu ameuliza hivyo. So in short ni kwamba hii issue bwana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana. Umeona bwana, imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana na page ni nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Bambo amekisema. Kwa hiyo Diamond bwana, hii sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili anakandiwa kuhusiana na show zake. Kuna before walikuwa wanamsema kwamba bwana Diamond anafeli sana kwenye upande wakati anafanya show huaga anabadiliki, yani anafanya show hizo hizo miaka na miaka, yani kwamba akipanda stejini anacheza sebene, baada ya hapo ndio anaanza kuimba. Sasa ile issue ya sebene watu wakawa wanasema hawaipendi. Sijui kama sasa hivi amebadilika, sijaona kama amebadilika au vipi, lakini hicho ndo kitu ambacho kili happen. Lakini ukiachana hayo yote, kitu ambacho kingine tulichokinotice kwa Diamond ni kwamba hivi karibuni tena, hii ndo issue mpya ambayo ameizungumza Bambo. Amedai kwamba Diamond anaboa akiwa stejini, anaongea sana kama mzazi, anawapa watu risala badala ya kufanya show, anaanza kuzungumzia mambo ya maisha yake. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mimi nikiwaga sina hela huwa naogopa sana kumsema mtu mwenye pesa, huwa nakaa kimya. Namtukana kimoyomoyo tu. Vibaya wakati huo najipa moyo nitatoboa. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine amekuja amecomment anasema bwana, maskini mzee wa watu alitaka na yeye pia apate kupromotiwa, ndio maana haya yote yakatokea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.